Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji ambaye unayefuatilia kipindi hichi bora kabisa cha chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi maalum chenye anwani siri ya pete ndani ya jina lako, na tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي hafidhahullah. Na kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo naomba tumwanze kwanza na kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Baada ya hapo tutajua ni nini na nini ambacho leo tumekuletea katika episode ya pili katika kipindi hichi maalum cha siri ya pete ndani ya jina lako. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, kipindi hichi ni maalum sana na kinakujia kila siku kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin inshallah.
Lazima uweze kufahamu siri ya pete ndani ya jina lako, na ni kipindi maalum sana ambacho atachukua na kuleta kila siku Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Na kipindi kilichopita tuliweza kuona nini maana ya siri ya pete ndani ya jina lako, na tukaona kwamba kumbe pete inajuzu katika kuvaa, na kwa kuvaa huko tumeona hata enzi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia pete yenye maadini ya fedha, na alikuwa anavaa na mambo yake yanakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي akaja akatuchambulia maadini ya yakuti kwa uchache sana, na tukaona maadini yale yanatufaa sana na kwa majina maalum kupitia siri ya pete ndani ya jina lako. Hii ni maalum sana. Lakini leo Dr. Sheikh Yusuf Diwan alituacha na swali moja ambalo mimi na wewe ndio tuko hapa kwa ajili ya kulisikiliza kwa makini. Je, swali lile lazima sisi leo tumuulize. Je, katika yale mambo yaliyofanyika kuna mambo gani ndani yake? Na inshallah naomba nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي ili tuweze kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kipindi kilichopita tulistafidi sana katika somo lako zuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaona mambo mazuri sana na watu wakasema haya mambo kumbe yapo kisheria na anafaa kabisa.
Yalla yalla. Ya salam.
Sasa leo ninaomba nikuulize swali lile ambalo ulituacha nalo kipindi kile.
Sahih.
Ulituambia kwamba je, pete katika maadini ya haya ya yakuti uliweza kupita na ukatuchambulia vizuri sana. Sasa tunataka kuona kipindi tulicho nacho, kipindi tunachokifanya sasa kinatuambia siri ya pete ndani ya jina lako.
Sahih.
Sasa je, kuna siri gani ndani ya pete kupitia jina lako?
Naam.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, ukisoma katika Suratu Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akieleza sifa za wanawake wa peponi, akasema kaannahunna liyaqutu wal marjan, yani namna ambavyo walivyo wazuri, wanavutia, wanapendeza, wana ladha, yani wana kila aina ya uzuri.
Naam. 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 Naam.
Allah akasema jinsi utakavyowaona ni kama jinsi ambavyo utakavyoiona yakuti na marjani.
Naam. Marjani. Allahu akbar.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ar-Rahman.
Jalla jalal. Arrahman. Naam.
Naam, sasa swali ni moja hili ambalo umeuliza al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Je, kuna siri gani ya pete ndani ya jina lako?
Naam.
Hili ni swali la msingi kabisa ndugu zangu. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia iddatul ahjar, kwa maana mawe ya aina tofauti tofauti, tena kwa thamani za aina tofauti tofauti, na ndani yake akaweka maadini ya aina tofauti tofauti.
Jalla jalal. Tofauti tofauti. Naam. Tofauti tofauti. Tofauti tofauti.
Lengo la msingi ni huyu mwanadamu kuja kuyatumia, naye mwanadamu anufaike nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nayo. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tumeona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye alikuwa akivaa pete ya silva, kwa maana ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika leo tutakwenda kutazama pete ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam.
Alayhi salatu wassalam. Naam.
Yeye alikuwa anavaa pete ya maadini gani?
Maadili gani? Allahu akbar.
Hili ni jambo la msingi biidhnillah. Lakini kadhalika tutakwenda kutazama pete ya Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika na baadhi ya maadini. Wote walikuwa anavaa ya madini ya aina moja? La, bali kila mmoja alikuwa anavaa pete kutokana na maadini yanayokwenda sambamba na yeye namna alivyo, ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu, ukisoma katika Al-Ahjarul Karima, kwa maana mawe na kazi zake ambayo yanaweza kufanya katika mwili wa mwanadamu, utaikuta yakuti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake kuna chembe chembe bora kabisa ambazo zinaweza kuyafanya matukio makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Mmoja, lau kama mtu atavaa pete yenye maadini ya yakuti, hasa yakuti ambayo tunayokusudia hapa ni ile yakuti aliyoivaa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, yaqil yaqutu min alghadri walkhawfi wa yamnau alqadhfa wa amrad alqalbi wasumum.
Suleiman bin Daud. Naam.
Wataalam katika wakielezea taaluma zilizofichwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yakuti, wanasema yaqil yaqutu min alghadar walkhawf, yani mtu anapovaa pete yenye maadini ya yakut, basi ina nafasi nzuri kabisa ya kumnusuru mwanadamu kutokana na kubabaika babaika, yani kutokana na mtu kuwa ni mwenye akili zinazoingia na kutoka, walkhaufi, na hata yule mtu mwenye hofu nyingi imemtawala, wasiwasi mwingi umemtawala, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal. Naam. Na kutoka.
Lau mtu huyu atavaa pete yenye maadini ya yakuti, basi mtu huyu atanusurika kutokana na wasiwasi na hofu ya kupindukia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuti. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Unajua ni kwa nini al-akhi Sheikh Ahmad inakuwa katika hali za namna hiyo?
Naam.
Ni kwa sababu ifuatayo. Ndani ya maadini haya ya yakut, ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka aina ya maadini yanaitwa titanium.
Yaqut.
Tunapozungumza titanium, ansarun kimiaiyun, maana yake tunazungumzia ni maadini yenye asili ya kemikali ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kemikali hizo katika ilmu ya kimia, ina alama ya Ti katika hali za namna hiyo. Wa adadu dhurri, na idadi ya atom zake na maadini haya ni atom 22 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nafikiri mtu mwenye maarifa sasa anaanza kukaa vizuri kwa kusikia dhara au atom za maadini haya titanium ni 22.
Naam.
Kwa nini amekuwa maadini yake ni 22?
Mbili. Naam.
Twende sambamba, ndipo utabaini ya kwamba manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakufanya vitu kwa kubahatisha wala kubabaisha babaisha, na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyataja maadini haya na kuyafananisha na wanawake wa peponi ambao hawana kero kwa watu, hawaumwi, hawaingii ada, wazuri, wanapendeza, wanavutia, wana kila aina ya uzuri.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Kubahatisha.
Allah akawafananisha na maadini ya yakuti pamoja na marjani.
Yakuti
Katika hali ya namna hiyo ni kwa sababu ya hizi dhara ambazo ni 20 na ngapi na mbili biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
22 wa taala. Naam.
Katika mazingira kama haya sasa, unapoizungumza titanium, fahamu ndani yake kuna kuwa na nini. Titanium hii ndani yake kuna kuwa na shawaib, mathal alcarbon, kuna kuwa ndani yake kuna vipande vya carbon wa nitrogena, na ndani yake kuna vipande vya nitrogen, lakini wa hydrogena, na ndani yake kuna vipande vya hydrogen wal oxygena, na ndani yake kuna vipande vya oksijeni.
Carbon, nitrogen. Allahu akbar. Hydrogen, oxygen.
Katika hali ya namna hii, nafikiri sasa mwenye akili sawasawa na mwenye maalumati katika hali ya namna hii anaona sasa namna ambavyo maadini haya yanavyokuwa na uwezo wa kuweza kuondosha hofu na wasiwasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, kwa mwanamume ambaye atakayevaa katika kidole chake pete ambayo ndani yake ina maadini ya yakut, basi hii yamnau lqadhfa, inamziwia huyu mwanamume hata anaposhiriki tendo la ndoa na mkewe hawezi kuwa mwendo kasi, bali atakuwa ni mtu anamridhisha mkewe kwa sababu atakaa kwa muda unaotosha katika tendo husika biidhnillah. Kwa hiyo pete hii ambayo ndani yake ina maadini ya yakuti ni mujarabu sana kwa huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti wa ta'ala. Naam.
Wa amrad alqalb, lakini kadhalika na ni mujarab sana kwa kuwa ndani yake kuna nitrogen, kuna hydrogen, kuna carbon, kuna oxygen.
Naam.
Hii ni mujarabu pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutibia maradhi ya moyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wasumum, na hata kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu.
Moyo mwanadamu.
Kwa hiyo manabii walipokuwa wakivaa pete kutokana na maadini yanayokwenda sambamba na wao, walikuwa wanafanya kile wanachokijua na sio wanakurupuka kama jinsi baadhi ya watu wanavyokurupuka katika baadhi ya majambo.
Sawa.
Wayutahiru damma, kwa hali hiyo, kwa kuwa ndani yake kuna oksijena, lakini kwa kuwa ndani yake kuna hydrogena, kwa kuwa ndani yake kuna nitrogena, na kwa kuwa ndani yake kuna carbon katika madini ya titanium.
Zaina. Nitrogen.
Kwa hali ya namna hii sasa ina uwezo wa kusafisha damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe la utapata fursa ya kuvaa pete yenye madini ya yakut, basi kadhalika pia anatengeneza mfumo wa kusafisha damu katika mwili wa mwanadamu.
Wa ta'ala. Kusafisha damu mwanadamu.
Kama hilo halitoshi, al-akhi Sheikh Ahmad, yamnau hadha alhajar alquwa, yani jiwe hili, kwa maana mtu akivaa pete yenye maadini ya yakuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inamtengenezea huyu mwanadamu anakuwa na power na nguvu ya kusema akasikika, anakuwa na pawa ya kutazamwa akakubalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yakuti.
Najua ni kwa nini kuna vitu vinavyoitwa hala kitaalamu na kimaarifa.
Naam.
Tukizungumza hala, maanake tunazungumza ni mifumo ya taqa, energy, kwa maana mifumo ya umeme ambayo inaweza kupatikana baina ya mtu aliyevaa pete yenye madini ya yakuti na baina ya mtu anayewajihiana na mtu ambaye aliyovaa pete yenye madini ya yakuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti. Yakuti wa ta'ala. Naam.
Hapo patatengeneza ule mvuto katika hali za namna hii, na hii inakuwa kama mfano ufuatao. Al-akhi Sheikh Ahmad, inawezekana mimi nikaja nikafika mbele yako nikawa nimechukua ndimu nikaikata ile ndimu pap, wakati naikata tu ile ndimu nikaanza kufyonza ile ndimu, lakini wewe hapo ulipo utaona mwili wako, yani mdomo wako unajaa mate.
Naam, doktor. Mate. Naam.
Nini kinachosababisha mdomo wako ujae mate wakati wewe sie unaikula ndimu? Sasa hapa hizi ni hala, ni taratibu maalum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala pia ameziweka katika maadini ya yakut.
Hapo. Naam.
Yani yule ambaye anayewajihiana na wewe basi anavutiwa na wewe, anakupenda, anaona we ni mtu sahihi sana upande wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Wayusaidu fi safar, Lakini kadhalika ina msaada mkubwa sana hii pete kumtengenezea mtu kupata marafiki wazuri, hasa akiwa safarini, lakini warahalati alamal, lakini na zile safari za kikazi, yani kutafuta michongo kama wanavyosema vijana, kutafuta mipango kama wanavyosema vijana.
Safari. Naam. Naam.
Ukiwa umevaa pete ya yakuti biidhnillah, utaona ni mtu unayependwa, kila mmoja anakusogelea, anataka kuwa karibu yako katika hali ya namna, kutokana na zile hala ambazo zipo katika maadini hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Yakut. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wafqan lilabriya, lakini yote haya yanakwenda sambamba kutokana na taratibu za Kiibrani zimeeleza kwa ufasaha kabisa, na hapa ndipo pale ambapo ninapokwenda kulijibu swali lako ya kwamba siri ya pete ndani ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndani ya jina. Naam. Wa ta'ala.
Kwa nini tunasema kana khatamu Sulaimani masnuan min alyaquti alazraqi?
Naam.
Ilikuwa pete ya Mtume Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, pete hii ilikuwa imetengenezwa kutokana na madini ya yakuti ya rangi ya kijivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ala.
Kwa nini ni madini ya yakuti?
Yakuti
Tena madini yenyewe ya yakuti katika rangi ya kijivu, kwa sababu hata rangi nayo ina mata kwa ajili ya jina lako ewe ndugu yangu.
rangi ya kijivu. Tayib.
Yani rangi ambayo ni mujarabu kwako haitokuwa mujarabu kwangu, na kadhalika haitokuwa mujarabu kwa mwingine, na hata kwako haiwezi kuwa mujarabu kwa mtu mwingine.
Subhanallah. Kwa mwingine
Kwa hiyo kila mmoja ana taratibu ya zile rangi zake kutokana na madini namna yalivyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina sawa sawa.
rangi ya sasa. Naam.
Kwa nini? Kwa nini sasa ikawa kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam ni yakuti ya rangi ya kijivu?
Naam. Kijivu.
Hapa ukirejea katika masala ya kiilmu sasa, hapa ndo natoa maalumati. Najua hii ni bahari ndefu na wengi hawataelewa, bali kadhalika wale waliotuliza akili zao sawa sawa watasema mashallah. Sasa hapa tunachota katika bahari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala
Tazama jina la Nabii Suleiman bin Daudi, alafu tathmini na wewe jina lako.
alayhi salatu wassalam.
Jina la Nabii Suleiman bin Daudi, utakuta Nabii Suleiman ni jina ambalo bila shaka lina harufi sita, yani sini, lam, ye, mim, alifu, nun. Harufi ngapi hizo?
Sita.
Ndo siri ya pete ndani ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pete jina lako. Allahu akbar. Naam.
Harufi hizi sita ukienda katika qaimatu hurufil hijaiya, kwa maana katika msimamo wa harfi za alfabet, utakuta katika hali ifuatayo.
Naam.
Mmoja, utakuta sinni katika neno Sulaiman. Sinni utakuta ni harfu namba 12, lakini kadhalika lam ni harfu namba 23, lakini mim ni harfu namba 24, lakini kadhalika ye ni harfu namba 28, lakini kadhalika alifu ni namba 1 na nuni ni namba 25 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ukijumlisha namba hizi, kwa maana 12 jumlisha 23 jumlisha 28 jumlisha 24 jumlisha 1 jumlisha 25, hisabu inakuja namba 113 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Namba 113 maana yake nini? Maana yake yakutul azraqi, maana yake ni yakuti ambayo bila shaka ina rangi ya kijivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kijivu.
Hivyo ukifahamu masala haya, na ndio maana Sayyiduna Suleiman akawa anavaa pete ambayo ya madini ya yakuti, yakuti yenyewe ya rangi ya kijivu biidhnillah, inayokwenda sambamba na hala ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam.
Yakuti. Kijivu. Ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Naam.
Majambo yakaenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Wa ta'ala.
Hivyo mimi Yusuf sintafanana na Suleiman bin Daudi katika uvaaji wa pete.
Pete. Naam.
Inawezekana mimi maadini yakawa Mengine kabisa. Lakini kadhalika inawezekana hata yakiwa ni yakuti, basi inawezekana ikawa ni yakuti yenye rangi nyingine kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine. Wa taala. Naam.
Lakini kadhalika wa fil usuri alwusta, na katika zama zakati, yani baada ya Nabii Suleiman bin Daudi kuja izama zakat fil Uruba, katika nchi za Ulaya huko, kana yu'taqadu anna khasa'is alhajari tuhmi al-iffa wa takshifu anil khada'.
Naam.
Bila shaka watu walikuwa wanaitakidi na ndiyo yalokuwa yakitokea ya kwamba mtu anapovaa pete ambayo ya maadini ya yakuti, haswa ikiwa yakuti hii ya rangi ya al-azraqi, tuhmi al-ifa, moja kwa moja kwanza yanamfanya mtu kukataa na kuachana na mambo machafu machafu. Yani ukiona mtu anavaa sana yakuti, mara nyingi sana huyu mtu katika mambo machafu machafu utamuona hapatikani sana katika majambo haya.
Hayumo. Sawa sawa.
Yani ni mtu ambaye anayakimbia kimbia sana mambo maovu maovu machafu machafu, utamuona katika hali za namna hiyo.
Machafu machafu.
Lakini kadhalika watakshifu anil khadaa, lakini kadhalika na ni mtu ambaye anaweza kumbaini mdanganyifu kwa haraka sana. Yani kama kuna mtu anakuja lakini mtu huyo sio sahihi, yani mtu huyo anaweza kumbaini kwa haraka sana, kwa sababu ile hala, yani ile yakuti huwa inatoa mionzi, na ile mionzi huwa ina tabia ya kupambana na kiumbe ambaye ni muovu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Kwa haraka.
Kwa hali hiyo ndio maana utaona mtu akivaa yakuti, basi mara nyingi sana matendo yake yanakuwa mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zuri mazuri. Hakika. Wa taala. Naam.
Na hata Allah anasema kaannahunna liyaqutu wal marjan, yani kama jinsi ambavyo walivyo hao wanawake wa peponi ni kama unavyoiona yakuti katika uzuri, kupendeza, ladha na mfano wa hayo na kila mazuri mazuri, kama vile wao Mwenyezi Mungu anatolea mfano wa yakuti pamoja na marjani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Marjani. Naam. Wa taala.
Lakini kadhalika watuhmi min asihri alaswad, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vile vile maadini ya yakuti yana nafasi bora biidhnillah ya kuweza mionzi yake kuleta athari kwa mtu anayefanya uchawi.
Tayyib.
Yani kama wamevaa pete na pete yako ina maadini ya yakuti, yakuti yenyewe al-azraqi, basi wewe mchawi hawezi kusimama mbele yako, kwa sababu kuna mionzi inakuwa inamchoma sana huyu mchawi kutokana na yale majambo yake katika hali za namna hiyo. Watasuddu taun, lakini kadhalika hii ni kinga, ina uwezo wa kuzuia maradhi ya taun. Taun ni maradhi ambayo yalikuwa yakienezwa kwa njia ya kutumia panya, na ni maradhi ambayo yanayoambukiza, lakini ukivaa yakut biidhnillah ina nafasi nzuri ya kuziwia maradhi haya, kama jinsi ambavyo tutakavyokuja kuona maadini ya zebaki yanavyoweza kuziwia chawa.
Panya. Naam. Sawa.
Bwana mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye alikuwa anavaa shingoni kwake maadini ya zebaki kwa ajili ya kuziwia chawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa.
Basi kadhalika tutakuja kuyaona mengi katika darasa lijalo.
Tayib. Naam.
Wa fi Faransa, lakini kadhalika na katika nchi ya Ufaransa, fil qarni thamini ashara, katika karne ya 18, tamma irtidauhu lilhurubi min alfaqri, mara kadhaa watu wamekuwa wakitumia pete hii yenye maadini ya yakuti kwa kuwa inatengeneza mfumo mzuri wa marafiki, lakini kadhalika inakufanya we kuwa kipenzi cha watu, lakini kadhalika inakufanya kuwa na mvuto katika mujitamaa wako.
Marafiki. Watu.
Hali hii sasa ina uwezo mzuri wa kukimbiza na kuondosha ufakiri. Maana yake ukiwa na watu utapata michongo kama wanavyosema vijana, ukiwa na watu utapata mipango kama jinsi ambavyo wanavyosema vijana, lakini ukiwa na watu yako ni mepesi kupenya na ni mepesi wewe kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hali hiyo sasa, Wafaransa wao walikuwa wanatumia pete zenye maadini ya yakuti kwa sababu ukiwa nayo inatengeneza mvuto katika hali ya namna hii.
Yakuti. Mvuto.
Wao wakasema hii ina uwezo wa kuondosha ufakiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ufakiri. Subhanahu wa ta'ala.
Nafikiri al-akhi Sheikh Ahmad, nitakuwa nimejibu swali lako la kwamba siri ya pete ndani ya
Naam. Naam.
Jina lako.
Jina lako. Kwa hiyo tumeanza kulitazama jina la Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
Darsa lijalo tutakwenda kutazama Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na yeye alikuwaje, alafu kisha tutakwenda kumtazama Ibn Taymiyyah, naye alikuwa anavaa yani ile zebak ambayo alikuwa anavaa ni kwa sababu gani?
Zebaki.
Ni kuishia kwenye kuzuia chawa tu. Tutakuja kuiona zebaki na utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Ndugu mtazamaji, hapa ni pahala pazuri sana na ambapo utakapokuja kuona kumbe maadini haya ya akut ni maadini maalum sana. Je, ni kwa kila mtu tu kuyavaavaa? Hapana, hii ni utaratibu maalum, yanakwenda sambamba na jina lako, ndio utakapokwenda kukamilisha utaratibu wako kwenda vizuri kabisa. Na kama utakapokuwa unaona jambo hili ni gumu sana kuweza kubaini haya majambo, basi mimi nikushauri tu ni uweze kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan, anaweza kukupa maalumatu haya mazuri kabisa. Au la umeona namtafutaje, basi chukua mawasiliano yake hapo na uweze kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي ili uweze kupata tobo la kuona kwamba na mimi nahitaji sasa niwe mtu katika watu, nipendwe na watu, nionekane na watu, na kila kitu kiweze kwenda kwa vizuri kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji, hapa tumeachwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Swali ni moja tu, tutakuja kuona kipindi kijacho. Leo tumeanza na jina la Nabiyullahi Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, na kipindi kinachokuja tunakwenda kumuona Nabiyullahi Yusuf biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Je, yeye alitumia maadini gani na akawa vipi na vipi katika utaratibu gani na mambo yake akawa mazuri na akapendwa na aina ya watu tofauti tofauti kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kipindi maalum sana, na kipindi jua kwamba ni siri ya pete ndani ya jina lako. Kipindi hichi ni maalum sana na kileta kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ni maalum sana na ni muhimu sana kwako ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia. Mimi nikwambie usikose kufuatilia kipindi hichi cha siri ya pete ndani ya jina lako biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.